Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu, unabii, ushuhuda, maombi, maombezi, kufunguliwa
Bwana Yesu, ninakusihi sasa kwa utukufu wako wa milele, shuka wasaidie watu wako, shuka wafungue watu wako, pepo waliozuia uzao, pepo wanaokamata watu msukule, in the mighty name of Jesus, I command you evil spirit, uliokalia njia zao, uliokalia maanga yao, uliokalia mashamba yao, uliokalia ofisi zao, uliokalia njia zao, roho ya maskini leleta utumwa ambaye amesababisha watu wako kupita pabaya, lipuka, ondoka, ondoka kwenye anga, in the mighty name of Jesus.
na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji. Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho. Karibu katika semina kubwa ya kufunguliwa na kuwekwa huru katika kanisa la Vuka Yordani. Mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe amepewa neema na Mungu kwa mara nyingine kukuletea semina ya neno la Mungu na kufunguliwa. Semina hii itafanyika katika kanisa la Vuka Yordani lililoko Arusha, Tanzania, kuanzia tarehe 25 hadi tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2023. Kumbuka ni siku 4 za kufunguliwa na kuwekwa huru mbali na mateso na vifungo vya kila namna. Walete watu wote wanaosumbuliwa na roho za mizimu, miungu, majini, uchawi, roho za kukataliwa, laana, magonjwa sugu, wote watafunguliwa na wasioweza kutembea watatembea. Ndiyo, ni katika kanisa la Vuka Yordani lililoko KisongoWaya, Arusha, Tanzania. Semina hii itaanza saa 8 kamili mchana na kuendelea. Mawasiliano ni 0782 550 710 na 0745 489 440. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine. Watu wote mnakaribishwa.
Litukuzwe jina lenye.
Kitabu cha Ezra sura ya kusoma ni ya 8 mstari wa 21 23. Haya ni maombi, sema ni maombi. Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekesha mbele za Mungu, kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali yetu yote. Hebu sema maombi ya kumtafuta Mungu. Sikiliza kwa makini sana. Kitabu hichi cha Ezra ni moja ya vitabu ambao Mungu ameruhusu maombi ya mtu binafsi kumsogelea Mungu. Mtu ambaye anautafuta uhusiano wake na Mungu. Kanisa tunaweza kuja tukaja tukaomba kama kanisa kwa kusudi fulani ambalo Mungu analitaka lifanyike. Amina. Lakini hapa kuna mtu binafsi anaruhusiwa, hata kama wameenda wote kwa pamoja wana wa Israeli wakiongozwa na Ezra kama kuhani kipindi hicho, lakini unaona hapa kila mtu anatajwa sehemu yake. Moja, wakaenda kujinyenyekesha. Tafuta nini wanaponyenyekea? Wanatafuta njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi, maanake kwa ajili ya mtu moja moja. Wanapokuwa wengi unakuwa sisi wote, lakini kila mtu si anapeleka hitaji lake mwenyewe. Hebu sema amina. Haya ni maombi wanaomba kwa ajili yetu sisi wenyewe. Angalia, na watoto wetu, maanake kila mtu ana mtoto wake, na watoto wetu, na kwa ajili ya mali yetu. Hapa mtu anatafuta uhusiano wa kumjua Mungu, jinsi gani atahusika na maisha yake mwenyewe ama utumishi wake mwenyewe na uzao wake mwenyewe. Amina, na baraka zake mwenyewe. Watu wengi ambao Mungu amewabariki ama ameanza kuwabariki huwa hawatengi siku kuomba kwa ajili Mungu anawazaje juu ya zile baraka, anazilinda kwa njia gani? Je, kuna maagizo yote anayekupa na unayafanya? Kama hakuna, unapoomba binafsi kwa ajili ya mali yako ambayo Mungu ameanza kuilinda, akuhakikishie na akupe njia kwamba mimi nalindwa kwa namna hii. Hebu sema amina. Kwa hiyo hapa ni watu ambao wanamtafuta Mungu binafsi.
Haya ni maombi ambayo wakati mwingine kanisa binafsi yako unamtafuta Mungu kwa ajili yako, kwa ajili ya mali yako na kwa ajili ya watoto wako. Hebu sema amina. Na wale ambao wenye huduma, hapa ndipo ambapo Mungu anaangalia. Amen. Hapa ndipo Mungu anapoangalia mtu anapoomba kwa ajili ya huduma yake binafsi Mungu aliyempa. Mungu anaionaje huduma yake? Ina kasoro gani? Anaenda sawa au haendi sawa? Ni mahali pani pa kurekebisha. Saa ingine hawezi kukurekebisha mbele ya kadamnasi, mbele ya watu. Wakati unaomba binafsi ndio anajifunua na kuonyesha udhaifu wako. Mahali unapofanya vizuri, mahali ambapo umekuwa na weakness ama umekuwa na udhaifu, ndipo anakuambia na kuonya, hapa umeanza kwenda vizuri, hapa umeenda tofauti. Kwa hiyo unapoona hivyo kwa ajili ya huduma yako, unakuta mtu yule anarudi, anajitambua, anasimamia huduma yake, na unaona Mungu anamfurahia, anaendelea kustawi. Hebu sema amina. Maana wakati mwingine tunaweza kufundishwa madhabahuni kwa ujumbe Mungu anaoleta kwa ujumla, na watu wakaombewa na Mungu akawa pamoja nao. Lakini kuna ile saa ya mtu mmoja moja kujipanga binafsi mbele za nani jamani? Ehe, hilo usisahau. Hebu sema amina. Ndipo Mungu anapofungua mambo makubwa, maanake kila mtu anajitambua nafsi yake, nafsini mwake, kwamba natakiwa wakati mwingine niwe na muda na Mungu. Kwa wengine wanachukua maombi ya masaa machache, maana ni hiari ya kumtafuta Mungu. Unaponyenyekea maanake ni hiari, unaamua binafsi kujinyenyekesha. Wengine wanaweza kuchukua maombi ya masaa 4, mwingine 5, mwingine 6. Anaamua mwenyewe kujinyenyekesha. Hebu sema amina. Na ndipo Mungu anapojifunua. Na mtu anapojiweka wakfu kwa kufunga kwa masaa machache machache kama nilivyosema, mtu huyo faida kubwa anaipata, tabia fulani fulani za asili unakuja kujikuta zimeondoka zenyewe binafsi, kwa sababu binafsi anamsogelea Mungu. Mungu ni madhabahu, ni moto ulao usioweza kukaribia. Kwa hiyo unamkaribia pale ambao shauku yako unamtaka binafsi. Mungu, jambo hili unalionaje? Nataka kupata uhakika kwako. Yes, mtumishi anaweza akasema na nikajua ni wewe unasema, lakini kuna saa Mungu najileta binafsi. Amen. Usijidharau kwa sababu unajua kuomba kiasi gani, hujui kuomba. Lomba kwa lugha zote Mungu anazitambua. Amina. Hiari. Hata kama hujui mambo, mwambie Mungu nachukua maombi ya masaa 3. Mimi kwa kweli sina uzoefu. Kuna watu walikuwa hawajui hata kufunga. Akisikia kufunga atakula usiku kucha, ili labda kesho ndio anavimbiwa, kesho ndio tumbo inaharibika, kesho ndio njaa inauma kuliko. Ni sawa si sawa? Kuna watu wanajua waoga kufunga. Ukisikia kufunga, ni kama system inahama. Unakuta mtu hata akila jioni kwa sababu anajua ni kama asubuhi inafika. Siku hiyo atachelewa kulala. Kwa nini? Kesho ana maombi. Anakula mpaka saa 6 kasoro usiku. Unajua sikile, mimi sikuhukumu, mwambie mwenzako huo ndio mwanzo wa kumsogelea Mungu. Wewe kula tu mpaka hata saa 11. Hamna shida. Asubuhi umejiweka wakfu. Sasa baba, nimejiweka wakfu masaa 12, asante. Inafika saa 4, akipita anasikia nyama inanukia mahali. Oh. Jamani, nasikia tumbo nalia churr. Sema jamani. Saa hiyo unaona kama mtu mwingine ambaye hujawahi kupita, unapita tu mahali sema, vipi ase, karibu tunywe hata chai na chapati. Siku zote ukaribishwi. Kasema au niahirishe leo? Roho nyingine anakuambia usiahirishe, una balani, umejiweka wakfu. Mwingine anambia subiri bado masaa 3 tu, masaa 3. Saa yote anachungulia sana namna hii. Bado dakika 70. Bado dakika 60. Lisali moja, bado dakika 40. Pamoja na hayo huo unaomba, Mungu anajua tu atakutengeneza, atakutengeneza. Mwisho wa siku tabia fulani fulani zitaondoka. Hebu sema amina. Ngoja nimalize jambo hili. Ndio maana nataka niseme kuna watu wengi wanyonge wanaokuja hapa kanisani. Maeneo mengine walikotoka wamekataliwa. Kwa nini wamekataliwa? Ni maskini, hawana hela. Kuna madhabahu zimeshakuwa za ajabu sana. Kama we huna hela huwezi kutambuliwa. Unanisikia? Lakini wale wenye hela ndio watatambuliwa na viti vya mbele wanawekwa.
Na kama siku hiyo hajaja kanisani na simu atapigiwa. Lakini wewe ambao umekuja uliye maskini, kwa sababu unamtaka Mungu, nataka nikwambie Mungu ananiambia atabadilisha historia yako. Unanielewa? Maadamu unamtaka Mungu, sikiliza hapa, Mungu ni wa wote wenye mwili. Kama umemkimbilia wewe ni maskini, umekataliwa kwa sababu hujapewa kipaumbele, kwa sababu huna daraja fulani, sikiliza, usiwahukumu, waache. Maadamu umekuja mahali hapa, nataka nikwambie Mungu ananihakikishia atakufungulia njia yako haraka kabla maadui zako hawajasahau. Kabla hawajasahau, wakijua umaskini wako, wakijua shida zako, haraka haraka Mungu atakufungulia njia, heshima itapanda, watakupigia saluti, I tell you. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Mungu atakufariji. Sema Mungu atanifariji na nitafarijika. Haleluya. Usipopoteza neema hii ya Mungu ambayo unako nayo na ukajiunganisha na madhabahu bila kuleta utani, nataka nikwambie hakuna maskini kwenye hii madhabahu, unakwenda kupenya kwa jina la Yesu. Haleluya. Kila mtu aliyetunza sauti ya Mungu, sauti ya Mungu ni zaidi ya dhahabu, zaidi ya mali, zaidi ya utajiri. Unaweza ukaonekana ni maskini sasa, lakini tunza sauti ya Mungu. Nataka nikwambie sauti ya Mungu itakufikisha kwenye nchi ya Kanaani, itakufikisha kwenye utajiri, itakufikisha kwenye afya. Haianzagi na utajiri, naanza na sauti ya Mungu. Wana wa Israeli wametoka Misri kwenda nchi ya ahadi, mpaka leo ni taifa la Israeli kwa sababu ya sauti ya Mungu. Mungu alisema nao. Sivyo watu wanavyokuangalia, sivyo ambavyo Mungu anavyokuangalia. Unanielewa kitu nasema? Sivyo watu wanavyofanyaje? Sivyo watu wanavyokuangalia. Na Mungu saa ingine anaachiaga udharauliwe na nini ili historia isomwe, ili baadaye unapopandishwa waseme ndio tunamfahamu, hatuwezi kumkana, huyu ni Mungu ametenda. Mungu anatupenda wana wa Mungu. Sikiliza nikwambie, kama kuna mtu anasimangaga watu, hawa ni wanadamu wengine. Mungu anakupenda, alikufa kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Hata kama hujui mambo mengi, Mungu ni mali yako ikiwa umemkimbilia. Mungu anapoangalia mji wako namna hii, sikiliza, hata kama una changamoto ya kazi, una changamoto ofisini, una changamoto ya afya, sikiliza, Mungu anaangalia maamuzi ya roho yako. Maana anapokuangalia wewe, anaangalia na kizazi chako miaka 80 ijayo, miaka 200 ijayo. Mungu si wa aibu. Tengeneza madhabahu yako vizuri na Mungu, kizazi chako naye kiende vizuri na Mungu. Hebu sema amina kama unanielewa. Asante kwa kunisikiliza. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.
Karibu katika semina kubwa ya kufunguliwa na kuwekwa huru katika kanisa la Vuka Yordani. Mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe amepewa neema na Mungu kwa mara nyingine kukuletea semina ya neno la Mungu na kufunguliwa. Semina hii itafanyika katika kanisa la Vuka Yordani lililoko ArushaTanzania, kuanzia tarehe 25 hadi tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2023. Kumbuka ni siku 4 za kufunguliwa na kuwekwa huru mbali na mateso na vifungo vya kila namna. Walete watu wote wanaosumbuliwa na roho za mizimu, miungu, majini, uchawi, roho za kukataliwa, laana, magonjwa sugu, wote watafunguliwa na wasioweza kutembea watatembea. Ndiyo, ni katika kanisa la Vuka Yordani lililoko KisongoWaya, ArushaTanzania. Semina hii itaanza saa 8 kamili mchana na kuendelea. Mawasiliano ni 0782 550 710 na 0745 489 440. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine. Watu wote mnakaribishwa.
Oh, litukuzwe jina lenye.
Wewe umetafuta sana, umetafuta sana, hatoki.
Kuja.
Come here.
Hata supu tutakupiga
Njoo hapa.
Come here.
sekunde.
Nani anakutafuta?
Kwa natafuta ni wa kwangu.
Who is looking for her?
Hatoboi.
Eh?
Hatoboi.
Ataboi. Anafanyaje?
Hamna. Hamna kufanikiwa.
Umemfanyaje? Basi fanya. We nani?
Who are you?
We nani?
Mesimu.
Mizimu. Mizimu ya wapi?
Wako mamake.
Kwa mama yake.
Kila siku anaona yuko kwa bibi yake.
Mna kazi gani? Mna kazi gani ya kuzuia?
Tunaharibu kila kitu.
Mnaharibu kila kitu. Mmekaa wapi?
Where are you sitting?
Mmekaa wapi kumdhibiti?
Tunasunga kwenye ufahamu.
Just sitting in the mindset.
Akiwaza ya Mungu tunamletea ya kwetu, tunamkatisha tamaa. Hatoboi.
Atoboi. Kwa mnamkatisha tamaa.
Yes.
Mmeanza lini hiyo kazi?
When did you start this work?
Siku nyingi, siku nyingi.
Siku nyingi. Mna uhalali gani kwa sababu huyo ameokoka?
What right do you have? She's a Christian.
Alikaga kwa bibi yake.
Eh?
Alikaga kwa bibi yake akiwa mdogo.
Alikaga kwa bibi yake. Kwani kukaa kwa bibi kuna shida gani?
Tulimvalisha nguvu zetu.
Oh, kwa hiyo akiwa hapo una halali mkamvalisha. Zikakaa kwenye nini?
Kwenye ufahamu. Alikuwa faulu sana kwenye masomo. Tumekamata. Tumekamata. Kila kitu. Angekuwa yuko juu sana sana.
Kumbe ndio nyinyi.
Na anajionaga sio yeye, ni kweli sio yeye.
Kuja hapa.
Come here.
Sasa leo unaondoka.
Today is your final day.
Unaondoka kwenye ufahamu wake. Maagano yote mliofanya zamani mnaondoka, mnaachia wana wa Mungu huru.
Come out from her mindset.
Na anapofunguliwa huyu na wote walioshikwa na mizimu wanaachiliwa.
Let her free. And when say one, say two, say three and five.
Sema moja. Sema mbili. Sema tatu na mwisho. Come out!
Toka!
Out!
Toka!
Come out!
Toka!
Baba, asante kwa jina la Yesu Kristo.
Father, thank you. In Jesus Christ's name.
Sishike ufahamu wako tena na kufungua uwe huru. Amen.
Amen.
Nani? Nani? Kesho. Jesus.
In
Jesus. Kila mateso yanaondoka.
Every torment, it's leaving.
Iwe ni magonjwa yanaondoka.
If it's sickness, it's leaving.
Iwe ni huzuni zinaondoka.
If it's sadness, it's leaving.
Iwe ni majini, mapepo yanaondoka.
If it's evil spirit or demons, it's leaving.
Yako wacha kupigana kibinadamu. Umenielewa? Ukishajua adui yako wacha kupigana kibinadamu. Umenielewa? Wacha kupigana kimwili kibinadamu. Mama fulani ananifanyia hivi, huyu, huyu, huyu kwa watoto wangu, kwangu. Acha hiyo hasira. Sawa?
Don't be angry. Don't fight with your enemy physically.
Jitenge na hiyo hasira, ndio maana wanakupata kirahisi.
Separate yourself from it.
Umeelewa?
Asante Bwana Mungu, asante Mfalme, asante Kristo, asante Yehova. Libarikiwe jina lako. Riba saita glory bikinto riba. Waya mayanta rabasai. Riba glory bikinto riba. Rabasai. Nakushukuru Yehova. Waria mayanta. Riba glory mayanta rabasai. Riba glory. Yesu.
Nenda.
Who are you?
Nenda mauti.
Toka.
Get out.
Toka.
Mwisho.
Final.
Haya, ondoka. Ondoka. Mwisho.
Final.
Wewe mauti.
The spirit of death.
Toka. Jivue kwenye mwili huu. Jivue kwenye mwili huu mauti. Mauti ya kiganga.
The spirit of death from witchcraft.
Come out.
Toka.
Out.
Toka.
In Jesus' mighty name.
Kwa jina kuu la Yesu.
Come out.
Toka.
Amen.
Amen.
Hapa panauma sana. Nimeenda hospitali nyingi mno, wanasema haoni chochote. Yeah.
She have a problem of her stomach. She went to the hospital and the doctor can't see anything, but she's in the severe pain. Amen. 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 Such the pain that you felt before the prayer,
Sisikii tena.
the pain is gone. Amen.
Bwana Yesu.
Glory to God. Glory to God.
Sio ajali, ni mauti.
It's not accident, it's death.
Mauti, na alikuwa milionea tumemfilisi.
This is evil spirit.
Sio ajali, ni mauti, alafu alikuwa ni kichwa cha familia. Sio ajali, niachieni. Sio ajali, ni mauti.
Mauti.
Pesa zake ndo tumezichukua sisi.
Ninyi ni akina nani?
Who are you?
Marafiki zake.
The friends.
Ah.
Alikuwa ni mtoaji kwa marafiki.
Okay.
Alikuwa ni mtoaji.
Kwa hiyo mkamshika.
So they captured him.
Sasa nyie mmemnyang'anya pesa mkamwachia kitu gani?
Tulimwachia matatizo ya akili.
Aha.
They took his
Baada ya
Baada ya ajali mkamwachia matatizo ya akili.
ajali mishipa ya kichwa ikawa inamsumbua miaka 5 sasa.
Okay.
Oh, bye bye.
Bye bye. Simple namna hii unafunguliwa na pesa zako unaenda kuzipata.
It's as simple as that.
Kutoka sasa njoo nikubariki rafiki. Waliokunyang'anya pesa zako kwa hila, Mungu anazirudisha na wao watafilisika waone cha moto. Jesus. Come out. Jesus. Nakubariki na ufahamu wako usiharibiwe tena.
Amen.
Amen.
Karibu katika semina kubwa ya kufunguliwa na kuwekwa huru katika kanisa la Vuka Yordani. Mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe amepewa neema na Mungu kwa mara nyingine kukuletea semina ya neno la Mungu na kufunguliwa. Semina hii itafanyika katika kanisa la Vuka Yordani lililoko ArushaTanzania, kuanzia tarehe 25 hadi tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2023. Kumbuka ni siku 4 za kufunguliwa na kuwekwa huru mbali na mateso na vifungo vya kila namna. Walete watu wote wanaosumbuliwa na roho za mizimu, miungu, majini, uchawi, roho za kukataliwa, laana, magonjwa sugu, wote watafunguliwa na wasioweza kutembea watatembea. Ndiyo, ni katika kanisa la Vuka Yordani lililoko KisongoWaya, ArushaTanzania. Semina hii itaanza saa 8 kamili mchana na kuendelea. Mawasiliano ni 0782 550 710 na 0745 489 440. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine. Watu wote mnakaribishwa.
Oh, litukuzwe.